Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti haya yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni serikali yaanika matumizi ya trilioni 1 ya afya maji safi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kanisa lililoharibiwa kunajisiwa la fungwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Habari nyingine katika gazeti Habari Leo ni walimu 78 matatani kughushi nyaraka NHIF. Habari katika ukurasa wa 3. CCM yatoa agizo TIC kuboresha uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi kuficha chakula ni hujumu uchumi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari Leo pia limeandika wachumi wataja manufaa wizara ya uwekezaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kanuni za tungwa kulinda watoa taarifa mashahidi. Habari katika ukurasa wa 7. Bei kikomo bidhaa za mafuta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika EU yatoa ya moyoni serikali ya Samia yaridhishwa na hatua zinazochukuliwa kuboresha haki za binadamu, demokrasia, utawala bora, uhuru wa kuongea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaongeza fedha za kugharamia barabara. Habari katika ukurasa wa 4. Chongolo aipa kibano TANESCO Singida. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali wadau wapewa somo la magonjwa adimu. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Ni Tanzania World Bank kusaini mkataba wa mkopo msaada ya trilioni 1.332. Habari katika ukurasa wa 3. Kanisa la fungwa kwa kufanywa unajisi. Habari katika ukurasa wa 2. Elon Musk arejea kwenye nafasi ya mtu tajiri zaidi duniani. Habari katika ukurasa wa 19. Makala maalum uteuzi wa Dr. Samia na falsafa ya kufoka kwa kalamu. Habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri migogoro vigogo serikalini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe wa Jakoi kuongoza kishindo cha Lema Arusha. Habari katika ukurasa wa 17. Kanisa lililonajisiwa la fungwa kwa muda. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwinyi ajibu mapigo ACT, asema ni wazushi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Slaa akumbuka shuka kumekucha. Mwananchi limeandika Chongolo ataka somo la kompyuta sasa liwe lazima. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia na miaka miwili ya mageuzi, kivuli cha Magufuli. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako Jumatano leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo ni acheni hofu, Nape awataka wanahabari kumsaidia rais kufichua madudu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Lema kutua nchini bila mke watoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kanisa kuu lililovunjwa altare sasa lafungwa. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ajibu hoja nyeti zilizoibuliwa na ACT Wazalendo. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika Yanga yashusha pongezi kwa Simba. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia kufumua serikali, apanga kufanya mageuzi makubwa ili kuleta ufanisi zaidi serikalini, arejesha semina elekezi, sasa viongozi kupikwa Arusha. Msajili wa hazina Tume ya malipo na kituo cha uwekezaji kuhamishiwa ofisi ya Rais. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kishindo cha bandari ya Tanga, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Slaa aibua mjadala CCM Chadema, Mbowe kuongoza mapokezi ya Lema leo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kasi ya Samia yaikosha World Bank, yatiliana saini na Tanzania makubaliano ya mikopo shilingi trilioni 1.264 yenye masharti nafuu, shilingi bilioni 68 msaada wa kutekeleza miradi ya afya mama na mtoto, maji, usafi wa mazingira. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Mwinyi apangua hoja za ACT Wazalendo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo aelekeza TASAF kuwafikia wananchi vijijini, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele: usiyojua majeruhi ajali ya mwendokasi, mke mume wanaotuhumiwa kuua waendelea kushikiliwa. Gazeti hili limeandika walioapishwa waahidi makubwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni Dr. Mwinyi, wanasiasa acheni upotoshaji, asema wana wajibu wa kueleza umma ukweli. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mfuko wa afya wanufaisha wananchi wote mazuruhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika EU yaridhisha uboreshaji wa haki za binadamu, utawala bora nchini, habari katika ukurasa wa 6. Tinubu aongoza kinyang'anyiro cha urais Nigeria, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea miaka miwili ya Dr. Samia Ikulu, fursa rukuki Zimbabwe. Balozi Sirro afunguka akiwakaribisha Watanzania kuchangamkia soko jipya la kimkakati nchini humo, ainisha fursa kubwa, ndogo na za kati ambazo zinaweza kuchangamkiwa. Lugha ya Kiswahili yatajwa kuwa bidhaa inayopendwa zaidi, ubalozi wafungua darasa. Bidhaa kutoka Kariakoo zapata soko kubwa Harare, Bulawayo. Balozi akaribisha Watanzania wafungua maduka makubwa. Soko la magari kupitia bandari ya Dar es Salaam lazidi kupamba moto. TPA wachangamkia fursa, wafungua ofisi ndogo kuhudumia wateja, kutanua biashara. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Brazil alianzisha kambini Simba, anza na Firi Baleki. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bamako jiandaeni, Yanga tutawapiga mvua ya mabao. Injinia atamba kulipa kisasi, afunguka magumu ya mali, asisitiza ni lazima wachukue fedha za Rais Samia. Gazeti hili limeandika Prujin awatangazia vita kali Azam, Mayele aitaka robo fainali CAF, Simba waja kivingine CAF, watangaza dakika za mauaji, waanza na Horoya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia gazeti Champion Jumatano leo limeandika tuzo za FIFA ni Messi afunguka baada ya kutoa habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yashusha mtaalamu da hatua na faili la Bamako, kocha Mazembe aipeleka robo fainali CAF. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga versus Bamako, mchezo utakaopigwa Machi 8 saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha auza siri za Vipers, mabosi waanza vikao, Mgunda afunguka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Simba apewa nondo 5. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mjapani amkuna Minziro Geita, Ferguson amkataa Rashford, Prujin aliya na mastraika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika FA Yarudi na vita ya mabao, Guardiola liwalo na liwe. Hadithi tamu, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kombe la FA ni Simba versus African Sports, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.